Hello, mambo vipi? Naitwa Oscar, mtangazaji wako mzuri kabisa ambaye leo ninakutangazia na ninafanya mahojiano na vijana hawa. Hii ni Tale Kahama, tupo Kahama Manispaa. Yes, nataka niwaulize vijana hawa na niwahoji maneno mafupi tu, maswali mafupi ambayo yanahusiana na official talent, yani vipaji maalum, au sio bwana? Yes, tuko na washikaji zangu hapa wawili, yani ma gentlemen wanahusika kwenye movie ya Simba. Eh bwana, ni hatari. Hii ni Tale Kahama bro. Twende tukamhoji bro wangu, si nianzie kushoto si kulia.
Anza.
Kote kote, okay basi poa. Tunaanza na kwa bro hapa. Bro, unaitwa nani?
Yama naitwa Thomas.
Okay, anaitwa Thomas. Thomas nani?
Okay, naitwa Thomas Masanja, yaani Nyau.
Oh, yes, kwani jina la talent yako pia unatumia Thomas au kuna jina jingine ambalo unalitumia la talent?
Okay, natumia kama jina la Nyau Tony.
Nyau Tony. Wewe Nyau Tony, najua kwenye movie ya Simba umehusika kama nani vile. Labda waambie watazamaji ambao wanakutazama leo hii hapa kwenye Tale Kahama.
Okay, kwenye movie ya Simba mimi nimecheza kama jambazi. Umeona? Nimecheza kama jambazi, yaani mimi nimecheza kama gaidi, yaani unyama ni mwingi, ngumi ngumi zile, yaani
Papa chai. Ni hatari sana. Huyu ndo Nyau wake Tony. Bana, ni mwamba fulani amazing sana kwenye movie, anafanya maajabu. Niko na bro hapa, yeye akajitambulisha na yeye atuambie yeye ni nani na anafanya nini katika hii movie ya Simba. Eh bana, hii ni hatari sana. Bro, mambo vipi bro?
Bwana poa.
Yes, unaitwa nani kwa majina na tuambie kwanza majina yako kwanza.
Ya, kwa majina naitwa kuwa Pastori.
Bro.
Wanaita kuwa pastor, si unajua? Ila kwa jina la usanii nini ninalotumia ndio tumia kwenye hiyo movie inayoitwa Simba Gaba.
Sasa wewe unahusika kama nani kwenye hii movie? Maana umekaa kaa mzee unanitisha mpaka mimi nili.
Baba, jina lenyewe tu Gaba, yaani hujajua. Mimi nahusika kama gaidi mle.
Okay, sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, nipende kuambia kitu kimoja. Kwenye mambo ya talent unahitaji support yako. Umeona? Ili support yako ifike mbele, ili kuwafikisha wasanii wetu mbele, kinahitaji kusapotiwa, si ndivyo? Kusapoti hiko tunawasapotije? Basi waende wakatuambie ni jinsi gani pa kuwapata na wanatumia nini ili kuwatazama wao waendelee kusapotiwa, si ndivyo? Basi waende wakatuambie jinsi ya kuwapata, tunawapata vipi nyinyi kwenye talent yenu?
Sisi sasa hivi kupatikana kama unavyoona mambo yameshabadilika sasa hivi, kila kitu ni digital. Unaona? Yaani sisi tunatumia Tale Kahama.
Sawa sawa, Tale Kahama ni kama vile vile nilivyosema mimi Tale Kahama. Msikilizaji unayetazama Tale Kahama, kama walivyokuambia, platform zote na kazi zao zote zinapatikana pale Tale Kahama. Yani ni YouTube channel. Yes. Kwa wale ambao wanahitaji kutazama hizi movie, yani kuna kazi nyingi sana ambazo zimeshafanyika, yani za nyuma na sasa hivi ambazo zinaendelea mbele. Kama unataka kuwasupport, nipende tu kukwambia ingia kwenye page ya YouTube, andika Tale Kahama. Ukishaandika hivyo search, utaona pale page pale kuna kalama kekundu kanakuja pale, unakabonyeza hapo chini utaona kalama kaku subscribe. Ukishabonyeza pale unabonyeza alama ya kengele. Ili kwa nini tunabonyeza alama ya kengele? Ili kazi zao zinapokuja kupostiwa unaweza kuziona kwa haraka sana. Niwakaribishe wapenzi wote wa Tanzania, sisi ni wazalendo, tuendelee kusapotiana katika talent, au sio bwana?
Lakini kitu kimoja ambacho kidogo nilikuwa nimesahau. Sisi kama unataka kutuona live, ni maeneo ya Miogo pale, tunafanya mazoezi pale siku moja siku moja moja. Ni barabarani tu, yaani ukipita pale kuna ukumbi fulani hapa. Sometimes wanaonyesha mpira pale. Sisi watu tupo pale. Mambo.
Sawa sawa, bila kupoteza muda, nipende tu kuambia kwamba Instagram Tale Kahama, Twitter Tale Kahama, Facebook Twitter, Facebook Twitter ni Tale Kahama. Mimi ninaitwa MC Oscar, mtangazaji wako ambaye niko mahiri zaidi. Ni follow YouTube pamoja na Instagram.
Mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji wa filamu bora kabisa, leo tuko na wasanii tukiwa location. Tungependa kuwafahamu wanaitwaje, wako wanashuti filamu yao kali kabisa ambayo sifahamu kwa jina, lakini ningependa kujua inaitwaje na wajitambulishe pia. Karibu.
Kwa majina Juma Baga. Kwa majina unaweza kuniita Isma Singh, lakini kuna jina la movie natumia jina la Kaboba na movie yenyewe ni Simba, na tupo location now, tuna rekodi movie yetu ya Simba 3 ambayo ndio tupo location sasa, tunajitahidi kuanza kuiandaa.
Okay, labda mtu akitaka kuwapata katika peji zenu kabisa za labda Instagram, Facebook, Twitter, YouTube pia anapataje?
Okay, on Instagram unaweza kutufollow kwa Tale Kahama, on YouTube pia Tale Kahama, Facebook Tale Kahama, Twitter Tale Kahama, anywhere ni Tale Kahama.
Yeah, unyama mkali sana. Naona mmependeza wenyewe. Bwana, mimi kwa majina naitwa Samili Mswahili. Napatikana kwa jina la Samili One TV on YouTube. Asante sana. Karibu tuweze kujoin katika group inayoitwa Tale Kahama. Karibu manispaa ya Kahama.
Okay, now we out here. Okay, call me Isma Singh. Now nipo location, nimewadaka wasanii fulani hivi wako zao location, ningependa kujua majina yao na and then wanafanya nini hapa location. Okay, karibu sana brother.
Asante sana we nao. Yaani mi kwa jina naitwa Kichwa Kibaya, ni msanii wa Bongo Movie, napatikana Kahama, Tanzania.
Yeah.
Kitu ambacho kimetuleta hapa maeneo hapa, tuko location tuna shoot movie ambayo ni ngo ya tatu, yani movie ya tatu sasa tunaenda nayo. Na nilikuwa napenda kuwatahadharisha wapenzi watazamaji wa Tale TV wakae mkao wa kula, tunawaletea vitu vizuri sana, hususa tunaelimisha pia, tuna vitu vingi sana. Siwezi kufungua sana uwanja, ila sasa wakae mkao wa kula. Asante sana.
Okay, naona brother yuko smart lakini yuko kiupole sana. Ningependa kulifahamu jina lako.
Mi kwanza sijakuona vizuri. Wacha nitoe glasi nikuangalie.
Yeah.
Kwa majina naitwa Samili aka Samili Mswahili. Ukitaka kunipata ingia YouTube nitafute kwa jina la Samili One TV, lakini pia nimecheza katika filamu hii inaitwa Simba, nimecheza kama mwana comedian fulani ambaye ni mpumbavu akili yake nusu. Sasa basi ningependa kusema kwamba wapendwa watazamaji wanatutazama kabisa katika Tale Kahama, tungependa mje msubscribe, mshare na kucomment kabisa, msisahau pia kulike. Asante sana, ni Samili Mswahili.
Okay, nimeipenda hiyo. Sasa on Instagram, Facebook na YouTube, mnapatikanaje kama mtu anataka kusubscribe account yenu au kuona movie zenu, mnapatikanaje?
Mimi kitu cha kwanza kabisa nilikuwa nataka kutanguliza kitu kimoja kwamba naam, yani wakiingia kwenye YouTube, wakiingia tu wakiandika tu Tale TV na yani tuko live. Tuko live wanatupata.
Kosea, ni Tale Kahama, kichwa kibovu.
Okay, ukitaka kuwapata on Instagram unaweza kuwapata kwa Tale Kahama, ukitaka YouTube pia ni Tale Kahama, on Facebook pia ni Tale Kahama. Nilikuwa ni Isma Singh and now we out here.
Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Oscar. Leo nipo hapa mitaa fulani ambayo tumekutana na French B ambaye ni mwigizaji wa movie ya Simba. Tupo naye hapa aweze kujitambulisha naye pia watazamaji waweze kumfahamu pia. Yes, unaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa French Big Chato Katizi.
Naam. Na wewe katika hiyo movie ya Simba ni unahusika kama nani pia?
Mimi nimecheza kama gaidi. Unaona, walioifuatilia watanipata kama gaidi. Nimecheza kipande cha gaidi.
Okay, sawa. Wapenzi watazamaji mnaosikiliza kipindi hichi, nipende tu kuchukua fursa hii kukuambia kwamba kwa wale ambao wanafuatilia hawa vijana, basi usiache kuwafollow kwenye page yao. Basi naomba atuambie page gani ili kuwapata katika ukurasa wao wa YouTube, Facebook pamoja na Twitter, yes, au Instagram. Pia mnatumia jina gani kule?
Ya, kwa wewe ambaye bado hujatufuatilia, tunapatikana kwa jina la Tale Kahama pote, yani YouTube, Facebook, Instagram, mitandao yote unatupata kwa jina la Tale Kahama. E bana, tunakukaribisha sana, usisahau kusubscribe, kushare, comment, kila kitu e bana. Asante sana, sisi tupo Kahama bana.
Asante msikilizaji, kama ulivyosikia hapa unawapata kwa Tale Kahama Film. Ya, usiache kusubscribe. Yes, mtangazaji wako hapa MC Oscar official underscore. Yeah, chi yao.
kwao
Unyama mwingi.